Edo, nataka tuongee utofauti wa story yako tu, jinsi ambavyo imeanza na determination ambayo ulikuwa nayo mpaka kufuata watu Italy, kwenda Nairobi kwa ajili ya kupata tu kitu ambacho unakitafuta. Unadhani tuna waandishi ambao wako kama wewe ambao wana njaa hiyo, ama ni generation ambayo imerelax, ambayo inaamini kwamba nikitaka story si nitaenda kwenye nani web nitaikuta, nitacopy, nitapaste, nitaendelea?
Yeah, wapo wachache. Wapo wachache ambao wamejitahidi. Siwezi nikasema niko peke yangu. Wapo wachache wanafanya hivyo, wanasafiri, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Lakini kuna generation hapa inakwama kuleta hicho ulichosema mwanzo, tofauti. Kwa sababu sijui ya nini. Wengine kwa sababu ukizungumza nje wengine watakwambia mipango ya pesa. Lakini ile kiu ile nayo ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu. Na tunakosea. Yaani kwangu mimi nilivyojiwekea, kama nilivyokuambia mwanzoni kuhusu maisha yangu, nilikuwa natamani sana kwa mtu wa nje nje.
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo nikawa naitafutia kama chance, nikipata nafasi ningependa kwa hela yangu ujue. Kama Italy naenda kwa hela yangu, nchi nyingi nyingi huwaga naenda. Watu wengi wanafikiri kwamba kuna
Fund labda.
newsroom ambayo inaweza ikakuandalia budget kama hiyo. No, wewe unazijua nyingi sana, zikupeleke Ulaya ukakae wiki mbili au wiki moja ni ngumu. Kwa mimi mwenyewe tu natafuta pesa, nafanya nini, nafanya nikishapata hela naenda zangu. Sasa hiyo inatokana na mtu, sababu mtu mwingine akipata hela fulani, hela yake ya kwanza kwanza, badala ya kujenga career yake ili ajenge jina kubwa, ananunua kiwanja kinakaa tu. Umeelewa eh? Wakati jina lake litakuwa alikui, hawezi kufanyia mambo mazuri kile kiwanja. Mtu mwingine anawekeza zaidi kwenye jina, afu hela nyingi itakuja baadaye, alafu ndo atafanya kile kitu ambacho mwanzoni kingeonekana ni cha msingi. Kwa kila mtu ana vipaumbele vyake. Mimi niwekeze kwenye jina alafu hela ije nyingi, sababu zitakuja hela baadaye. Au mwingine anaweza akapata pesa ya kwanza tu akaamua aitie kwenye kiwanja badala ya kuwekeza kwenye career yake. Kwa hiyo kila mtu ana choice yake. Mimi choice yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwekeza kwenye jina langu, kwa sababu najua kama Mungu akinipa pumzi, baadaye nitajenga comfortable. Baadaye nitafanya projects fulani nikiwa niko very comfortable. Mwingine anajitesa sana lakini huku jina linadumaa. Nadhani umenielewa.
Vizuri, nimekuelewa vizuri sana. So nani anakufundisha hivyo?
Kama nilivyokuambia mimi nasoma sana. Nasoma historia za watu na maisha. Kwa mfano Salama, nitakupa mfano wa kawaida kabisa ambao hata wewe unaujua. Jinsi gani wachezaji wa West Africa wanaweza kufanikiwa kwenye maisha. Inamaanisha baba atauza nyumba ya familia ili mchezaji aende, mwanae akapambane. Sasa anajua mwanae atapata hela nyingi afu baadaye watakuwa na nyumba nzuri zaidi. Kwa hiyo kupitia mifano ya watu wengi maarufu utaona kabisa walikuwa wana dedicate zaidi jasho, machozi, damu kwa ajili ya kukua kwanza, alafu ndo kufanya mambo fulani. Ila nchi yetu kama nilivyokuambia, watu wanawekeza sana kwa kufikiria kufanya vitu fulani ambavyo wanadhani ni vya msingi sana, alafu na wenyewe wanajikuta wamedumaa badala ya kuwekeza zaidi kwenye career zao. Kwa hiyo mimi nimejifunza, mimi niko katika mlengo huo. Wengine wanaweza wakawa kwenye mlengo tofauti, siwapingi, lakini kwangu mimi mlengo wangu ni huo kwamba wekeza sana kwenye jina lako na kazi yako. Leo uwe salama. Kisha kuwa salama ya mambo mengine ambayo zamani ulikuwa unadhania ya msingi hata float.
True story. Let's talk football. Mwanzo uliniambia kwamba wakati unakuwa ulijiona kabisa ukasema hapa mimi sitoboi. Lakini saizi unamwona Phil Jones yule pale. Saizi hachezi, Manchester wanapapatua kutaka kumuua, hamna mtu anayetaka kutoa hela. Unajua zile labda wakuze kwa pound milioni 1. Unaamini kwamba tuko katika track nzuri ama mpira umeharibika? Kwamba saizi sio kuhusu kipaji tu, unaweza ukawa unaujua, lakini kama hauna discipline hauwezi kutoboa, au kama hauna msingi mzuri hauwezi kutoboa. What do you think?
Naamini zaidi kwenye discipline kuliko kipaji. Discipline inasababisha watu watoboe. Mbwana Samatta si mchezaji bora zaidi kuliko wote waliokutokea nchini. Ila ukifuata njia zake unaweza ukatoboa, na njia zake sio nyepesi, I can tell you. Nataka tu nitoe mfano wa Samatta kwa sababu ndio amefanikiwa zaidi. Naona kabisa kuna wachezaji wa Tanzania hawataweza kutoboa Kama watafuata discipline ya yule jamaa. Nimemfuata Lubumbashi mwaka 2012 kufanya interview. Nimemfuata Genk, nikiwa mtu wa kwanza kumfuata Genk. Nakupa mfano mmoja. A day before match walikuwa na mechi. Yuko home. Tuko home, siku tunaenda dinner. Wasichana wazuri wa kizungu wanaomba kupiga naye picha. Tunakula, tunaondoka. Yeye mwenyewe ndo akaniambia. Anaishi peke yake wakati huo. Akaniambia, brother, sasa hapa mchezaji wa Tanzania angeweza. Unaona hiyo discipline, hakuna anayekuchunga.
So I don't nafikiri what happened to Samatta. Unadhani ni kwa sababu gani hakukaa Villa hata msimu mmoja? Alicheza tu nusu msimu and then ikabidi aende zake Uturuki. Kitu ambacho kama Watanzania were like, oh man, jamaa ametuangusha sana. Angekaza tu yule mtoto.
Kwa ninayosikia, kwa sababu bahati mbaya sijawahi kuongea na Samatta kuhusu hili, ila kuna vyanzo vyangu vya kuaminika, ni kwamba yule bosi alikuja, mkurugenzi wa ufundi, alitaka watu wake ili naye apate deals. Unajua na yeye anapoingiza mchezaji anajua namna fulani nini ambayo naye atapata.
Kuna percent yake.
Kwa hiyo kuna wachezaji lazima wawe sacrificed. Mmoja wapo akawa Mbwana. Of course, lakini timu yote ilikuwa iko down, sio Mbwana peke yake. Timu yote mimi naona ilikuwa iko ovyo. Lakini wakamsacrifice Mbwana, na Mbwana hakutaka kuondoka. Fenerbahce ametumia nguvu sana na walimtumia hadi private jet kumpeleka Uturuki. Na nilichosikia wanamlipa sijui mara tatu au mara nne zaidi ya kile ambacho Aston Villa walikuwa wanamlipa. Lakini bado dream yake kubwa, niliwahi kuchat naye kidogo, ni kucheza England. Kwa hiyo sio kwamba alitaka, na hata wenyewe hawakumtendea haki. Thierry Henry alifika Arsenal, alicheza mechi 10 hajascore. Kwa Mbwana mechi 16 mabao mawili. Amefeli.
Sidhani.
Hajafeli. Ilikuwa na hiyo ni kipindi cha kuadapt. Mbwana bado alikuwa kwenye kipindi cha kuadapt. Hii season ndo alipaswa kuanza kuhukumiwa. Hii season ndo Mbwana alipaswa kuanza kuhukumiwa kwa sababu amekwisha kwenda pre-season na wenzake. Maana yake ile iliyopita hata pre-season hakwenda. Sasa ameenda Januari.
Ndio.
Yeah, pre-season inakuwa summer. Kwa hiyo hata makocha na wachezaji mara nyingi wanahukumiwa wakishatoka pre-season. Maana yake pale wamejiandaa wote kwa pamoja, twende kazi. Hakupata nafasi hiyo. Kwangu mimi Mbwana hajafeli. Hii season ndo alikuwa anajua kumbe Waingereza wanataka nini. Kwani Genk alivyoenda Mbwana hakuanza kuwa star moja kwa moja. Aliadapt naye kidogo. Alipokwenda kule alihitaji kuadapt kidogo, kuachana achana na jasho la Afrika ili damu ya Afrika. Alikutana na Mgiriki mmoja anajua sana kufunga, akapambana hivyo hivyo, akazoea, akazoea, baadaye ni star mkubwa. Kwa hiyo ukiniambia Mbwana ni flop Uingereza, siwezi kukubalia.
Haya, tuta.